Kwanza RB Leipzig dhidi ya PSG, tutarajie surprise nyingine ikifanywa na Leipzig katika kama ambavyo tuliona kwenye robo finali.
Inawezekana kwa kocha mwenye matarajio makubwa Julian Nagelsmann, umri miaka 33, ndio kocha pekee mdogo kwenye michuano hii kuingia nusu fainali ya ligi mabingwa barani Ulaya, lakini pia ana ndoto za kufika fainali kama atashinda mchezo wa leo dhidi ya kikosi ambacho kimepambwa na nyota wengi. Ile kikosi chake majina sasa hivi yamekuwa aghalabu sana kuyataja, wanaofahamika ni wachache, lakini ana mentality ambayo amewajaza vijana wake, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni kijana, miaka 33 ndio kocha. Kuna wachezaji wengine wanakaribiana umri wake, hata ile shikamoo kwenye ile timu sidhani kama ipo. Kwa hiyo ukiangalia Leipzig ambavyo ilikuwa inaanza michuano, wakaja kuviangusha vigogo ikiwemo Tottenham Hotspur. Hakuna mtu aliyetarajia kwamba Mourinho angepasuka nje ndani, lakini angalia pia walivyoingia kwenye hatua iliyofuata na juzi walivyoangusha kigogo kama Atletico Madrid, ambaye watu wengi walitarajia kwamba Atletico angeweza kufika fainali ama na Bayern ama na Manchester City, ndio timu zilikuwa zinatajwa sana. Kwa hiyo mimi sitoshangaa kwa timu ambayo haina majina makubwa mengi kuweza kuingia fainali, kwa sababu Alex, ukiangalia ni timu ambayo inacheza kwa spidi na mbinu, na mbinu siku hizi ndio zimekuwa zikiamua mchezo, sio majina makubwa. Kwa hiyo mimi naiona ndoto ya Julian Nagelsmann, na mimi namuombea kiukweli, mimi binafsi namuombea yeye afikie malengo, labda tutaona kitu tofauti kwa kocha ambaye ana umri mdogo na akifikia ndoto zake, kwa sababu hao wengine sawa wana umri ambao unakaribiana karibiana, lakini yeye ni mdogo zaidi. Kwa hiyo nafikiri ule upekee unaweza ukatupa kitu kwenye fainali.
Naiona changamoto kubwa sana ambayo RB Leipzig itakuwa ikiwakabili kwenye mchezo huu, hasa kwenye kesi ya kufunga mabao. Ukiangalia namna wao msimu wao unavyokwenda, hasa kwenye Champions League, sio timu ambayo imekuwa ikifunga idadi kubwa ya magoli pengine kwa kucompare ama kwa kulinganisha na timu nyingine, hasa kwa timu kama PSG. Kwa maana RB Leipzig maana yake wanachokitegemea zaidi ni ubora mkubwa uliopo katika safu yao ya ulinzi inayoongozwa na lakini ukitazama sasa wanakwenda kucheza na PSG ambayo kimsingi ni ngumu kucheza nayo kwa dakika zote 90 ukatoka salama kabisa bila kuruhusu goli.
Upamecano.
Kuna changamoto kubwa sana. Ukiangalia kuna urejeo wa watu kama Kylian Mbappe, urejeo wa Angel Di Maria katika eneo la ushambuliaji la PSG. Hawa wote wanakwenda kuongeza uwezekano wa timu kufunga magoli. Tumeona katika mechi yao dhidi ya Atalanta, moja ya changamoto ilikuwa inaonekana timu kama kiwango chao cha ubunifu kilikuwa kimepungua sana. Uwepo idara ya ushambuliaji ni Neymar pekee pengine ndio aliyekuwa anategemewa kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Mbappe alianzia benchi wakati ule alikuwa anatoka kwenye majeraha, lakini leo hii Kylian Mbappe tayari yuko fiti kwa asilimia zote 100. Angel Di Maria hakutumika kabisa kwenye mchezo dhidi ya Atalanta, leo hii anarejea pia akiwa katika ubora wake. Kwa hiyo naamini kabisa RB Leipzig, kusema ukweli, kwangu mimi naiona changamoto kubwa sana kwenye kufanya ile surprise ambazo pengine tuliziona katika michezo iliyopita. Bado nawaona PSG wakiwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya vizuri katika mechi hii, hasa kwa yale magumu ambayo wameyapitia kwenye mechi yao dhidi ya Atalanta. Inawezekana inaweza yakasaidia kuwafunza kitu katika kuelekea kwenye mechi ya usiku huu.
Mchezo huu umekuwa na stori nyingi za kuvutia hasa kwa makocha wa timu hizi. Tuungane na mwenzetu DJ Max kutoka nchini Ujerumani akitupa japo kwa uchache stori za makocha hawa wawili.
Kwa hakika huu ni usiku mwingine wa klabu bingwa barani Ulaya, tukiwa tunasubiri kwa hamu kuona kati ya PSG na RB Leipzig nani ataibuka kidedea. Wakati ikiwa moja ya kivutio cha mchezo huu ni kwamba unawakutanisha makocha wawili raia wa Kijerumani, lakini si kwamba tu ni raia wa Kijerumani, bali wawili hawa wanatoka katika eneo moja, katika jimbo moja. Wote wawili wanatokea kusini kabisa mwa nchi ya Ujerumani, katika jimbo la Bayern, ambapo Thomas Tuchel amezaliwa katika mji unaoitwa Krumbach uliopo katika jimbo la Bayern, ambapo ni Schwabach. Vile vile Julian Nagelsmann naye amezaliwa katika mji wa Landsberg, nao pia upo katika jimbo la Bayern, ambapo ni kilomita 60 tu kutoka Krumbach Landsberg alipozaliwa Thomas Tuchel na alipozaliwa Julian Nagelsmann. Wawili hawa waliwahi kukutana katika timu ya FC Augsburg. Kipindi hicho FC Augsburg ikiwa inajaribu kupanda daraja, Thomas Tuchel akiwa ni mwalimu ama kocha na Julian Nagelsmann akiwa mchezaji wa timu ya vijana ya FC Augsburg. Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati Julian Nagelsmann akiwa na umri wa miaka 20 alipata jeraha ambalo lilimfanya ashindwe kuendelea kucheza mpira wa miguu. Lakini kwa sababu alikuwa ni mchezaji mwenye bidii sana, alikuwa mchezaji mdadisi, mara kadhaa alikuwa akimhoji mwalimu wake maswali kadha wa kadha, kwa nini tunafanya hivi, kwa nini tunafanya hivi, kwa nini tutumie mfumo huu na sio mfumo huu. Kwa hivyo mwalimu Thomas Tuchel alimpenda sana mwanafunzi wake Julian Nagelsmann, na vile vile viongozi pamoja na benchi zima la ufundi walikuwa wanampenda sana Nagelsmann, hivyo walihuzunishwa sana na yeye kuumia majeraha hayo ya kumfanya ashindwe kutimiza ndoto zake akiwa kama mchezaji. Kutokana na udadisi wake, basi wakaamua kumfanya na yeye awe sehemu ya benchi la ufundi, na hivyo wakaanza kumtumia kama shushushu ama mpelelezi ambaye alikuwa akienda kupeleleza timu pinzani ambazo walikuwa wanakutana nazo FC Augsburg, kisha kuleta ripoti kwamba wapinzani wetu wanatumia mfumo huu, wanacheza hivi, tufanye hivi, na mbinu hizo zilifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Wakati huo bado alikuwa akijiendeleza kusomea ukocha na bado pia alikuwa akipenda sana katika muda wake wa ziada kucheza games hizi za TV, na alikuwa akipanga vikosi vizuri sana kama kocha. Ndoto zake ziliendelea taratibu kutoka FC Augsburg, baadaye akahamia 1860 München, na baadaye tena akaendelea zaidi na zaidi kung'ara na kwenda Hoffenheim na hatimaye akajikuta yuko Leipzig. Miaka yote Thomas Tuchel alikuwa akimwombea mema au kumtakia mazuri mwanafunzi wake Julian Nagelsmann, lakini kwa mara ya kwanza amesikika Thomas Tuchel akisema kuanzia sasa simtakii mema tena, kwani hata mimi leo hii ushindi nautaka. Kwa maana siku zote walikuwa wakimuonea huruma kijana ambaye hakutimiza ndoto zake akiwa kama mchezaji, wakatamani kumuona akitimiza ndoto zake akiwa kama mwalimu. Wajerumani wawili kutoka katika jimbo moja, eneo moja, utamaduni mmoja. Kama wasingekuwa walimu wa mpira, kama isingekuwa mchezo wa mpira wa miguu, basi wawili hawa wangekuwa wakulima ama wafugaji.
Kwa mujibu wa mwongozo wa mbinu.